Sasa leo mwanangu huku leo mambo yamekuwa tofauti. Wi, kijiji imebomolewa yote kabisa. Kumbe nashukuru Mungu mimi nimepata kazi. Mpaka kwa mzee Kiatu ananiambianga naishi Lavington, naishi sijui wapi sijui wapi. Kumbe leo ndio nimegundua kumbe mzee Kiatu anakaanga humu kijijini. Leo nyumba imebomolewa yote, hata sijui leo atalala wapi maskini ya Mungu. Lakini ina tatizo. Maisha hata mimi tu nimepata kazi. Kama mimi kawaida msanii chipukizi hustler. Sipata kazi. Mzee Kiatu anasema mimi ndio Songa Masongo. Naitwa Mzee Kiatu mwenye mihela. Na anaishi ghetto. Ghetto anaishi ghetto. Ghetto kabomolewa, kila mahali kabomolewa. Mimi msanii nimepewa kibarua, nimeingiza shilingi 500 kwa siku. Ajaribu aniambie tu, "Nipe mahali ya kulala, nipe mahali ya kulala." Wakati ananitesanga leo kapatikana. Leo nakwambia mwanangu leo. Leo mzee Kiatu.
Ayayayayayayayaya. Ha, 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 ha.
Bwana samani mzee Kiatu.
Nini kimefanyika huku kijijini?
Ngoja kwanza mwanangu.
Ni nini imetendeka hapa kijijini?
Naomba usilie, naomba usilie.
Hata sijaambiwa na kijiji imevunjwa. Hii ni nini sasa? Mimi hata sijaambiwa kama kijiji imevunjwa nyie jamani. Sasa nitapata naisha mimi nimetoka njiala.
Ngoja usilie mwanangu samani.
Hapana, ngoja kwanza. Umepewa kazi hapa wewe. Hello, mimi umepewa kazi hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu niangalie kwa nyumba yangu kama imebomolewa.
Ngoja, ngoja kwanza, naomba usilie. Naomba usilie.
Niambie. Niambie. Niambie.
Naomba usilie mwanangu, ngoja.
Niambie.
Sasa mzee Kiatu, ngoja nikuulize.
Eh. Eh.
Juzi niliambia unaishi mtoni. Kumbe unaishi kijijini.
Ngoja, kuna message hapa.
Wakati unaniambia sijui nini, sijui nini.
Kuna message hapa nimepata.
Kumbe unaishi kijijini.
Ngoja.
Leo utalala wapi?
Kuna mrembo mwingine hapa anani.
Leo una matatizo.
Huyu mrembo ngani ananitumia message hapa ati ananiambia Mayani. Mayani nakupenda, si unitumiako 200. Sasa huyu hata anajua ile maisha nakaa hata kama kijiji imebomolewa.
Mzee Kiatu. Yaani unasemanga naishi Lavington. Unaishi ghetto, kijiji imebomolewa.
Ai, mimi kama
Leo utalala wapi? Leo utalala wapi? Mimi msanii kama mimi nimeangukia kasi. Ushabomolewa nyumba. Wewe unajigamba mimi mzee Kiatu mwenye mihela, mwenye mihela kumbe huna lolote.
kwa hivyo kupata kazi hapa ni kama kunicheka.
Yaani hauna lolote.
Kwa hivyo ni kama kunicheka.
Yaani unaishi kijijini. Mzee, mimi mzee Kiatu mwenye mihela, kumbe hauna lolote, msongareli tu.
Ai, acha niangalie mlango wangu kama vitu zangu zimekuchukuliwa.
Kumbe msongareli.
Sijaambiwa hii destruction ya nyumba kama itabomolewa.
Yaani msongareli.
Mimi acha niangalie nyumba yangu kama kuna vitu zimechukuliwa.
Twende ukaangalie, twende ukaangalie. Hauna lolote kumbe.
Acha niangalie kama vitu zangu zote.
Kumbe hauna lolote. Unaishi kijijini tu, kazi yako hapa. Oh, mimi mzee Kiatu, mzee Kiatu, hauna lolote.
Mimi ni kuhama naama.
Msongareli.
Mimi ni kuhama naama haki ya Mungu.
Twende tuongee na landlord, twende tuongee na landlord.
Mimi sijawahi ambiwa. Mimi sijawahi ambiwa.
Twende tukaongea na landlord.
Hebu niko nifahamu kaunga yangu kama iko.
Kaunga si ndio hii, weka mfukoni, weka mfukoni, weka hapa.
Na kachitua moja, wewe achana na mimi.
Msongareli hauna lolote. Kazi yako hauna lolote.
Wewe nika
Kazi mimi naishi Lavington, kutapeli tapeli watu huku vijijini vijijini. Kumbe nakaa tu hapa ghetto. Shabomolewa, hakuna lolote.
niangalia kama blanketi yangu iko.
Ona, hauna lolote.
Kama blanketi yangu iko.
Msongareli tu. Leo utalala nje.
Mimi hao watu wananikosea mimi.
Utalala nje leo. Mzee Kiatu kumbe hunanga lolote. Tunakutana nawe kule mtaani na twende baba, twende twende tukaone landlord.
Saa hii naondoka hapa na sina hela na nimetoka kazi saa hii na hata sina kitu.
Twende basi ukalale. Twende ukalale huko kwenye corridor.
Mimi acha nitoke mimi.
Msongareli.
Mimi acha nikafunge njiani.
Hauna lolote.
Mimi nikafunge.
Mzee Kiatu hana lolote. Yeye kazi yake anasema tu, oh, na mihela na mihela, hana lolote. Msongareli tu. Hana lolote.